Asante kwa kuwa nasi Zinduka Online TV. Leo tutaelezea maradhi ya jino au gonjwa la kuvunjika kwa meno. Kuvunjika kwa jino ambalo husababishwa na bakteria ndani ya mdomo, na bakteria hao wakikuwepo kwenye kinywa hupelekea hali ya ukachu ukachu tunaita acid, ambayo hii itapelekea jino kuvunjika kidogo kidogo. Na pia tukiangalia jino ambalo limepata bakteria linaanza kishimo kidogo, au jingine linaanza ufa, unaweza ukawa rangi nyeusi au unaweza ukawa rangi ya brown. Baadaye kishimo hichi kinakuwa kinatanuka au kuambukiza jino jingine ambalo limekaa katika ile sehemu imepata bakteria. Pia vitu ambavyo mtu mwenye gonjwa hili la kuvunjika kwa meno anahisi maumivu makali katika ile sehemu ya jino au kuzidi kukaa wadudu wa maradhi, ambayo hii itapelekea jino kukatika katika mara kwa mara. Na pia husababishwa kung'oka kwa lile jino ambalo limepata athari ya wadudu hawa. Na pia sababu ambazo zinazopelekea kuvunjika kwa jino. Sababu ya mwanzo, unapokula vyakula vya sukari au tunaita vyakula vya wanga au vinywaji vya kaboneti, mfano Coca-Cola na soda tofauti. Hii itapelekea jino kuharibika mara kwa mara, na time nyingine unaweza kukuta familia moja inaweza ikawa na matatizo ya meno, kumbe akijichunguza wanakula vyakula vya sukari kwa wingi, na endapo wanapata bakteria wa mdomo inakuwa rahisi meno yale kuharibika. Na pia ugonjwa huu kuna dalili tofauti ambazo mtu hujitokeza. Dalili ya mwanzo, jino linakuwa linatanza ufa au linakatika katikati au inaweza ikawa pembeni ya lile jino lako. Kile kinachokatika baadaye kinapelekea jino zima kuharibika. Dalili nyingine, jino kuuma, ile sehemu ambayo imepata athari jino linakuwa linauma sana na kupelekea kichwa kuuma. Jino kuhisi wakati wa kula, mfano unapokula vyakula vya vitamu au vimoto au chakula ambacho kibaridi, unahisi kama kuna kitu fulani hivi kinakuchoma au ile jino linakuwa linaumia. Mtu anaweza akakwambia mimi siwezi kula vyakula vibaridi kwa sababu nahisi kama meno yangu yanauma, au siwezi kula vyakula vimoto, au anaweza kukwambia siwezi kula vyakula vitamu. Na pia kufanya kijipu katika ile sehemu ya jino ambalo limepata athari na kuhisi homa. Wengine wanakuwa wanavimba ile sehemu ya jino ambayo imepata athari. Na pia tukiangalia jinsi ya kujikinga haya, unatakiwa kupiga mswaki mara mbili kwa siku. Pale unapoamka na unapolala unatakiwa upige mswaki. Na pia kutembelea mara kwa mara kliniki ambazo zinang'oa meno au zinasafisha meno ili kuangalia jino lako afya yake nzima au limeshaharibika. Na kukisia sukari unapokula katika vyakula tofauti. Asante kwa kuwa nasi Zinduka Online TV. Asante sana.